Kwenye laini hapa tuko na Mheshimiwa Juma Ali Khatibu ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, lakini pia ni kiongozi wa chama cha ADA-TADEA. Kiongozi, habari za wakati uko salama?
Niko salama, habari za huko?
Huku ni kwema kabisa. Habari za huko? Sasa kubwa tunaangazia, tunaelekea katika michakato mbalimbali ya masuala ya uchaguzi. Vyama vinajiandaa, vinajizatiti kila mmoja na chama chake, wakihakikisha kwamba wengine wanaongeza na chama wapya, wengine pia wakija na sera kadha kadha, wengine wakidai ya kwamba hawatoshiriki mpaka mambo fulani yatimie. Pengine mwananchi, nafasi ya mwananchi hasa katika nyakati kama hizi kuelekea chaguzi ipo wapi, kiongozi?
Nafasi ya mwananchi katika nyakati kama hizi kwanza ni kukaa na kuangalia chama gani ambacho kwa kitaweza kumfikishia malengo yake, kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi na kazi ya chama cha siasa ni kushiriki uchaguzi kwa mujibu wa katiba za vyama vya siasa na kwa mujibu wa sheria ya usajili ya vyama vya siasa na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ni nafasi pekee sasa kwa mwananchi kuchuja na kuangalia chama gani ambacho kwa kitaweza kumfikishia malengo yake kwa ajili ya maslahi mapana. Kwanza kuweka hali ya usalama na amani katika nchi yetu, lakini pia katika maendeleo ya kiujumla.
Lakini hapo Musa amezungumzia kwamba kuhusiana na kauli hizo kwamba kama mambo haya hayatakuwepo uchaguzi hautafanyika. Kauli za namna hiyo zinamwathiri vipi mwananchi ama zinampunguzia morali kiasi gani ya kuelekea huo uchaguzi katika kufanya maamuzi sahihi ya kumpata kiongozi ambaye anastahili?
Kwanza, kwa mujibu wa sheria hakuna chama chochote chenye uwezo wa kuzuia uchaguzi. Kwa mujibu wa sheria hakuna chama chochote ambacho kwa kina uwezo wa kuzuia uchaguzi. Uchaguzi upo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi upo kwa mujibu wa sheria yetu, na tume ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba ndiyo inatangaza tarehe ya uchaguzi. Tarehe ya uchaguzi ipo katika kalenda ya kila baada ya miaka 5. Kwa hivyo niwakumbushe wanasiasa wenzangu, tunapoishauri serikali tutumie lugha za staha, tutumie lugha za busara, lakini hakuna chama chenye hatimiliki au chenye mamlaka ya kuzuia uchaguzi. Sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaweka rais kwa ajili ya kupitia uchaguzi na tunaweka serikali kwa ajili ya uchaguzi, kupata wabunge, wawakilishi na madiwani. Kisitokezee chama kikaota pembe kikajiona kina uwezo. Hakuna uwezo huo. Sisi nchi yetu haijawahi kuwa na waasi kukaa porini. Nchi yetu ina vyama vya siasa na demokrasia iliyopevuka katika misingi ya utawala bora. Kwa hiyo niwakumbushe tu baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kwamba nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba. Kwa hivyo kalenda ipo kwamba Oktoba tutakuwa na uchaguzi na vyama vyote vitashiriki uchaguzi, na kuna baadhi ya vyama sasa vimeshatangaza wagombea wao wa urais. Na tunaona kwamba hata jana pia ADC wametangaza, lakini hata sisi ADA-TADEA hatuko nyuma, ndio tunajipanga tunaenda huko.
Baadhi ya wananchi wanakuwa na malalamiko kadhaa, angalau kwamba wanafanya chaguzi mara kadhaa, lakini bado wanakuwa na malalamiko dhidi ya viongozi wao, na kila chaguzi zikipita, baadaye wanakuwa na malalamiko baadhi ya wananchi. Unadhani moja kwa moja, je, wananchi wanafahamu haswa kwa nini wanaenda kupiga kura?
Wananchi kwanza, unapokwenda kupiga kura uchague yule kiongozi ambao kwa wewe mwenyewe unahisi huyu atafikisha yale malengo yako. Kura ni muhimu sana. Wakati huu ambao kwa tuko katika harakati za mwisho mwisho za kuboresha madaftari la wapiga kura, ni vyema kila inapofikia kwa jimbo kila mwananchi akahakikisha kwamba yumo katika kujiandikisha katika kupiga kura, lakini pia yeye asikilize sera za chama, aangalie mgombea gani atamfaa, ili baadaye asije akalalamika kwamba mimi nimechagua mgombea siye. Mimi nadhani usiangalie chama, angalia mgombea yule ambao kwa yupo pale kwenye jimbo. Lakini leo unachagua mgombea kwenye jimbo hakai, ukishakumchagua yeye anakwenda kuishi maisha sehemu nyingine. Kwa hivyo wananchi na wao wanatakiwa wabadilike pia. Tusichague kiongozi kama mbunge Anakuja huko kuja akishakupua kura haonekani tena. Sasa ni wakati mwafaka sasa wakachagua mbunge, wakachagua diwani, wakachagua mjumbe baraza la wawakilishi, huyu kwamba tuko naye kwa shida na raha, huyu kwamba atatufikishia malengo yetu. Kwa hivyo huu ni wakati sahihi sasa kwa kuweza kupima na kuchuja, hasa baada ya bunge hili kuvunjwa na baraza kuvunjwa, tutaingia kwenye kampeni za uchaguzi. Sasa wananchi una nafasi nzuri ya kutafakari na kutathmini kupata kiongozi bora atakayeweza kuwasaidia.
Wewe ni mbobezi katika masuala ya kisiasa nchini, unadhani kwamba Watanzania wanafanya tathmini?
Bahati mbaya Watanzania hawafanyi tathmini. Kuna wengine wanaingia kwenye kuchagua kama wanafata shangwe tu basi. Sasa ni vyema sasa kufanya tathmini ya kina, kuangalia kwamba sisi jimbo letu au kwenye kijiji chetu tuna shida hii, tunahisi tukimpata mgombea huyu anaweza kutufaa. Lakini pia vile vile nataka kuchukua nafasi hii kuwaomba wananchi wasinunuliwe katika wakati huu, manake hasa katika suala la rushwa. Wawe makini. Ukiona mtu anakuja kukupa rushwa, huyu hafai, kwa sababu pesa yake atakayotumia lazima airejeshe. Atairejesha vipi? Ina maana atawanyima maendeleo kuwaletea kwenye jimbo.
Kiongozi Juma Ali Khatibu, wewe ni mwenyekiti pia Baraza la Vyama vya Siasa nchini Tanzania, na tumeshuhudia mmoja ya kiongozi wa vyama wa chama kimoja cha siasa nchini Tanzania kidai kwamba atahakikisha anapeleka barua katika kila chama ili kuunga ule muungano wa pamoja katika kuelekea chaguzi. Swala la muungano wa pamoja, hii inaweka wapi hasa wananchi ambao tunafahamu kila chama kipo na mwananchi wake, kila chama kipo na wanachama wake. Hii inaweka wananchi kwa namna gani? Lakini katika misingi ya mambo ya kisiasa hii ipo kwa namna gani, kiongozi?
Kwanza sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya msajili wa vyama vya siasa haipo hiyo vyama kuungana. Ina maana labda nikukumbushe awali nyuma kuna uchaguzi, kuna vyama viliungana hapa wakaunda Ukawa.
Ndio. Ndio.
Vyama vile walivyoungana, kuna chama kimoja kilinufaika zaidi, lakini kuna vyama vingine vilipoteza wabunge, vikaporomoka, vikakosa hata madiwani. Kwa hivyo mi niseme tu kwamba sisi kwa upande wetu, lakini pia baadhi ya vyama sifikiri kama watashiriki, sitaki kuvitaja, mimi si msemaji wa vyama hivyo, lakini sisi kama ADATADEA tutashiriki uchaguzi kama chama sisi wenyewe kwa kuweka mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweka mgombea urais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani.
Juma,
Lakini muungano kama huo unakuwa unanufaisha chama kimoja tu, na baada ya uchaguzi kile chama kinanufaika kupata wabunge wengi, alafu na kupata kura nyingi za mgombea urais, halafu hivi vyama vingine hivi hawapati hata diwani hata mbunge, na wanakosa hata ruzuku, kwa sababu sheria ipo, ukipata kura nyingi za ubunge unaweza ukapata viti maalum au unaweza kupata ruzuku ukifikia asilimia fulani ya kupiga kura, ukifikia 5% ya kura zile.
Ndio.
Kwa hivyo mnapokwenda kuungana kumweka mgombea mmoja wa urais, hivi vyama vyote vilivyoungana hivi vinapoteza umaarufu na vinakosa chochote, na yule anaoshika anakuwa hana tena habari na huo umoja.
Ndio.
Tuliyaona haya ndugu yangu kwenye Ukawa, chama kimoja tu kilinufaika, vingine vikaporomoka mpaka leo. Kwa hivyo mimi niseme kwamba sasa hivi hawawezi tena kufanikiwa, wanaweza wakavipata vyama vitatu basi, lakini kwa vyama vingine hivi sifikirii. Changamoto mpaka sasa kwanza ni kuwapa nafasi kila mwenye haki ya kupiga kura apewe fursa ya kwenda kujiandikisha, apate kitambulisho cha kupiga kura, na siku ya kupiga kura ikifika, kila mtu awe na fursa ya kuchagua kiongozi anayemtaka yeye mwenyewe. Mimi nadhani tunahitaji uchaguzi huru na wa haki. Tunahitaji baada ya uchaguzi kuna maisha, watoto wanataka kusoma, watu wanataka kufanya kazi, riski, watu wapate riski. Kwa hiyo sisi tunahitaji uchaguzi wa amani na utulivu, uchaguzi wa haki na huru, uchaguzi utakaoweka nchi yetu kuwa nchi moja, taifa moja, bila kuingia mizozo kama tulivyoona baadhi ya nchi jirani. Ni imani yangu kwamba Tanzania Ni kimbilio la zile nchi ambazo kwa zina matatizo, wanapigana na kuuana na baadaye wanakuja kukimbilia katika nchi zetu. Kwa hivyo ni vyema sisi kama Watanzania tukajitambua kwamba tuna nafasi kubwa ya kuonesha Afrika kwamba sisi ni kimbilio la wale wenye migogoro ya kisiasa kuja kuomba hifadhi katika nchi yetu.
Furaha yako
Kwa hivyo sisi tusiichafue amani yetu, tuendelee kujenga demokrasia ya mfumo wa vyama vingi katika kufata misingi bora ya uchaguzi huru na haki na katika kusimamia maadili ya uchaguzi. Tukifanya hivyo, nchi yetu itaendelea kuwa nchi ya amani na utulivu na kuwa mfano.
Juma Ali Khatibu, furaha yako ipo wapi? Tulikuwa na tume ya uchaguzi, sasa hivi tuna tume huru ya uchaguzi. Kwa namna gani una furaha baada ya kuwa na tume huru ya uchaguzi wakati tumetoka kwenye tume ya uchaguzi?
Ilikuwa ni kilio cha vyama vya siasa na hata baraza la vyama vya siasa, lakini nachukua nafasi hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa msikivu, kwa sababu ni yeye ndio alichukua mawazo hayo kutoka baraza la vyama vya siasa. Tulifanya mkutano huo Dodoma na yeye akawa mgeni rasmi kuja kufungua na rais wa Zanzibar akaja kufunga. Lakini kama baraza la vyama vya siasa lilimshauri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa usikivu mkubwa wa serikali yake akasikiliza, akaunda kikosi kazi, ikafanya kazi kwa muda wa miezi 10, ikamshauri Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akachukua yale mawazo yote ambayo ya kikosi kazi, ndio faida yake hii Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi sasa. Kwa hivyo kilikuwa ni kilio cha wanasiasa na wadau wa siasa na demokrasia pia. Kwa hivyo naipongeza serikali kwa kuwa sikivu, na leo tuna Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ni furaha kwa wanasiasa wote. Kwa hivyo ni vyema sisi wanasiasa tupongeze jambo hili, tusiwe kwamba sisi tunataka kitu alafu tukipewa tunaanza kukosoa bila kufanya kazi ile kitu chenyewe.